Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabii Muhammad rasulillah wa alihi wasahbihi, amma ba'd. Shekhe hapa katika kisa akazungumzia kwa wale wawindaji waliokutana nao Ashabul Kahfi, kisha wanasema watu wa tarikhi, kila wanapomfukuza yule mbwa, mbwa bado yuko pamoja na wao tu, mbwa hataki kurejea. Nini tunachukua hikma hapa? Hata mbwa anapenda watu wema, hata mnyama anawapenda watu wema. Ikiwa wewe watu wema, watu wacha Mungu wapendi, basi mbwa akakushinda. Mbwa hakutaka kuondoka, hakutaka kurejea, mpaka ikawa anatajwa katika aya, anatajwa akawa wale kutokana na wema wao waliofanya na ucha Mungu wao wakawa na karama hiyo. Haya, mbwa kapata heshima kutokana na kule kusuhubiana watu wema tu. Kwa hiyo kuwapenda watu wema ni sehemu katika wema. Ama pale kaulu taala aliposema qul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya, Sheikh kafafanua hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye ana sifa mbili, ana sifa za kibinadamu kisha ana sifa nyingine mpya ambazo wanadamu wengine hawana, sifa ya kupata wahi. Nitakupa kisa kimoja. Kulikuwa na Safwan ambaye alikuwa si Muislamu, kisha Allah akamjalia kaslimu yeye na ndugu yake. Walipokuwa wanaongea Safwan na kakake baada ya vita vya Badri, wakawa wamechukia sana kushindwa makafiri katika vita vya Badri. Akawa mmoja anasema yule kaka mtu, mimi namchukia sana sana Muhammad, mimi ningekuwa si umaskini, yuko mtu ambaye atagarantii kuwapa chakula wanangu baada mimi kufa na atalipia madeni yangu, mimi niko tayari kwenda kumuua Muhammad. Safwan akamwambia, hilo tu, mimi alhamdulillah najiweza, na guarantee kuwalisha wanao baada wewe kufa, na vile vile madeni yako yote nitayalipa, nenda kamuue Muhammad. Akachukua silaha, akachukua upanga, kautia sumu, ende kamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafunga safari mpaka akaenda Madina, akaomba ruhusa kuingia. Alipoingia Madina, kabla hajamuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar kumuona yule mtu alijua kama huyu mtu wa shari, anajulikana kama mtu wa shari. Unasemaje? Nataka kuongea na Muhammad. Sayyidina Umar akaingia ndani, ya Rasulullah, kaja mtu hapa nataka kuongea na wewe, lakini namuona mtu wa shari, si mtu mzuri. Akamwambia, Umar, macha aingie. Akaingia na silaha yake anayo pale kaificha. Umesemaje? Mimi ninakuja kuzungumzia swala la mwanangu, alikuwa ni mateka katika vita vya Badri, alikuwa ni mateka katika vita vya Badri. Kwa hiyo nataka mumfanyie muamala mzuri au mumwachie huru. Akamwambia ni hilo tu peke yake? Akamwambia ndio. Sema kweli bwana, ni hilo tu. Sasa mbona umechukua silaha hiyo? Alikuwa akaificha silaha. Mbona silaha amechukua mwenyewe kama kwa ulinzi? Hapana bwana, wewe umekuja kwa lengo maalum. Wewe umeongea na ndugu yako kule Maka kule Safwan, umeongea na ndugu yako Safwan, ukachukua ahadi kuja kuniua mimi. Bwana, mimi nina ulinzi, huwezi kuniua wewe. Swalieni Mtume. Anamwambia bwana, mimi nina ulinzi, huwezi kuniua wewe bwana. Kwa hiyo mmeshazungumza na kwamba ulikuwa una madeni, ndugu yako kagarantii kwa kulipa madeni ili uje uniue mimi. Huwezi kuniua mimi. Yule bwana kusikia maneno kama haya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, naamini kwamba kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kule yule kabla hajarejea huko anatangaza, hey, mtaona, mtasikia kitu nyinyi, subirini watu wa Maka, mtasikia, mtapata habari sasa hivi. Kakaangu kienda kufanya kazi kubwa, mara mtasikia Muhammad kauawa, mara nasikia bwana kasilimu. Huyu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamtaka humtaki, ndio huyu. Huyu ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye sifa kama hizi. Na Qur'ani mpaka ile inazungumzia mambo yake, na Sheikh angekuwa na wakati mpaka magharibi angeweza kuzungumzia tu mambo yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi mliohudhuria, kwa niaba yenu kwanza kabisa natoa shukrani za dhati kwa Sheikh Khamis bin Abdul Hamid, mwanazuoni wakati wake huyu aliokubali Kuziweka sawa programu zake kule, akakubali kuja kutoa tafsiri ya Qur'ani hapa Zanzibar, akatoka mpaka hapa kuja kutufuata sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake ya dunia na kiakhira kwa kazi yake kubwa aliyofanya, na elimu yake Mwenyezi Mungu aibariki, watu wanufaike nayo. Na vile vile viongozi wanaohusika katika msikiti huu wakipata walioshirikiana kuliendeleza zoezi hili, Mwenyezi Mungu atalipa kheri, kheri ya dunia na akhera. Wala wale waasisi walioasisi jambo hili ambao wametangulia, Mwenyezi Mungu atazidisha rehema zake kwao. Ama nyinyi mliohudhuria pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu atulipe malipo makubwa, atupe baraka katika Ramadhani na kila Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki, alete amani katika nchi yetu, alete masikilizano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahalishie kila kheri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.